Warahmatullahi wabarakatuh. Katika swali ambalo niliulizwa baada ya kutoa lile darsa katika watu ambao wanaoona wasiwasi wanapoingia katika ibada ya swala, nikaulizwa tena, je, kuna baadhi ya vitu vinapunguza maksi ya swala? Jibu lake ndiyo. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya tu unakuwa unapunguza uzito wa swala yako. Swala ndiyo kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu, na hiyo hiyo swala ndiyo kitu pekee ambacho Muislamu anaambiwa alfarqu baina almuslim, utofauti unaopatikana kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Ukitengeneza swala yako vizuri, basi umefaulu katika kila jambo. Sasa ni vitu gani ambavyo ukivifanya swala yako inakuwa haina uzito? Mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu inshallah. Tunaendelea na darasa letu. Vitu ambavyo ukivifanya swala yako inapunguza uzito, unapunguza ubora. Basi kitu cha kwanza, mara nyingi watu wanakosea katika ile salamu ile assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ile mwisho wa ibada ya swala, unaweza ukamkuta mtu anafanya mikono hii, mikono ikishakaa katika mapaja yake, unakuta mtu anafanya assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Hivi hairuhusiwi unapokuwa katika ibada ya swala kunyanyua mikono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Hivi hairuhusiwa katika ibada ya swala. Unachotakiwa ni kutulia, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Lakini pia vitu vingine ambavyo vinavyopunguza nguvu ya swala, fadhila ya swala, ubora wa swala, unaambiwa kama kijana una uwezo wa kusimama imara pale ambapo unapokuwa katika ibada ya swala, basi simama unyooke na utizame katika sehemu ambayo unayoswali. Lakini ajib jidda katika swala zetu, unaweza ukamkuta mtu anaswali kusimama hajasimama, mgongo kauinamisha hivi, hana tatizo lolote la mgongo. Lakini pia unaweza ukamkuta mtu ameswali, angalia, hivyo ndio vitu pekee ambavyo vinaharibu au vinapunguza ubora wa swala. Mtu anaswali Allahu akbar, lakini ukamkuta macho hivi, vinakuwa vinaharibu, vinapunguza ubora wa swala. Hivi ndio vitu pekee ambavyo kwa Muislamu anatakiwa ajikinge navyo sana, na hivi ndio vitu pekee ambavyo watu wengi wanavikosea wanapokuwa katika ibada ya swala. Lakini jambo jingine ambalo ni la mwisho, pale katika sijda, unaposujudu hiki hapa panatakiwa pafike chini, lakini pamoja na hii pua inatakiwa ifike chini. Watu wengi wakiswali, basi hii pua unakuta haijafika chini, hali ya kuwa hii pua inatakiwa nayo ifike chini.